Iko bize. Oh, iko bize kuna mambo fulani, Suzi anasema iko bize kuna mambo fulani anafuatilia. Akambia sawa, hata kama mambo fulani. Mbona kwenu nyinyi anakuja? Basi atugaie hata riali 10 10 sisi tushike mkononi angalau tununue vitu kidogo kidogo. Sasa maisha haya inakuwaje? Hamna shida. Na hapo tushalalia blanketi karibia miezi miwili tulolikuta humo ndani. Yaani ile blanketi utaamua utandike au ujifunike. Ehe, na mablanketi mengine tumeyakuta vyumba vingine hatujui alitumia nani kwa sababu hayakuwa katika lailoni kuonyesha kwamba yametoka kufuliwa. Sasa inabidi tuchukue hivyo, nasema tulipoenda si ilikuwa kipindi cha joto. Kwa unajikuta unatandika leo unalala. Baadaye baada ya kupiga kelele sana kuhusu mablanketi nini ndo tukaletewa kila mtu blanketi moja moja, lina fonya zake mbili na mashuka. Shuka moja moja. Basi ndio hivyo mpaka tunaondoka hivyo vitu ndo ufue, uanike, utandike. Tulivyofika kule maisha ndo yakawa magumu. Ikaja ikatokea kwamba kuna waligombanaga Trezo na Suzi mambo tu ya kazi kazi haya. Kwa ikabidi Trezo akasimamishwa kazi. Baada ya muda si mrefu na mimi tarehe 20 mwezi wa 6 nikasimamishwa kazi.
Yaani ulisimamishwa kazi kwa sababu gani?
Nilienda, yani tuseme kama nilitoroka, niliaga, nilidanganya pale kwa sababu maisha yalikuwa magumu, sina hela, sina nini. Ehe, nikawa nimetoroka, nimewasiliana na kaka huyo anaitwa Zungu, ndio alikuwa kakaangu. Kwa wao wana Waomani kule wana nani yao ya taarabu wanapiga kwenye mazra. Kwa sababu maisha yako magumu, akanambia Mishi toka, kitakachotokea mimi nitakukava. Kwa hiyo nikadanganya pale kwamba nikamwambia jamii mimi natoka na rafiki yangu nini, nikamwaga Joha. Akanambia hamna shida nenda tu. Unaenda nani? Nikamwambia peke yangu. Hamna shida nenda. Kumbe mimi najiandaa kwenda kwenye taarabu. Nikatoka kinyemela, Aisha pia nikamdanganya. Hata Trezo pia siwe nilimdanganya. Nikatoka huyo shwa, akapaki gari kwa nyuma, nikatoka mlango wa nyuma mimi nikaenda kwenye taarabu. Wakawa wamenipitia na dada mmoja ameshafariki sasa hivi. Tulikuwa naye kwenye taarabu. Nikaenda kwenye taarabu, lakini nimekaa na wasiwasi. Nikasema pale watakuja watu watafikisha habari kule, kwa sababu nilishaambiwa kule nisiende, kwamba wamesikia kwamba mimi naenda kwenye taarabu, si nini, kwa maana wataniletea polisi. Kwa maana nibaki tu nyumbani. Mimi nikaenda kule nikawa nimeimba. Sasa wakati naimba yule dada ilikuwa idi kubwa hiyo. Sisi hatukupiga. Tuka wale kule wamepiga, mimi nikaenda. Yule dada maskini aliyofariki alichukua video. Tuko stage, yani tuko tumekaa, si unajua taarabu watu wanakaa wanaitikia. Kaka mmoja kaka Cholo alikuwa anaimba. Amechukua video akaweka status. Mimi sijui, wala namba ya yule anti nikopo sina. Nikashangaa siku ndo nikaambiwa kwamba nisiende kazini. Najiandaa kwenda kazini, nikaambiwa kwamba tukaambiwa kwa tusubiri. Akapiga simu, nikamuuliza sasa tusubiri. Kwanza nikadanganywa kwamba mimi niko nyumbani, yule Aisha watu wamejiandaa, akanambiaje gari inawapeleka afu itakuja kupitia wewe na kina Suzi. Nikamwambia hamna shida, Trezo alikuwa aendi kazini. Trezo aende, wakasema aendi. Nikawa nimejiandaa nasubiri. Sasa kuangalia muda, mbona muda umeenda? Saa hizi saa 6. Siji kufatwa. Kuangalia Suzi alikuwa online mara mwisho saa 5 sio dakika ngapi. Kwao na kwetu sio umbali wa hivyo. Nikapiga simu kwa kaka mmoja alikuwa anaitwa Marekani, alikuwa mpiga picha. Nikamuuliza Marekani, kina Suzi wapo kazini? Akaniambia mbona wao hapa? Nikamwambia sasa kama hawa hapa wamefikaje huko, mbona mimi nimekaa hapa nasubiri? Naambiwa kwamba nakuja kufatwa. Unakuja kufatwa, shika Aisha huyu hapa ongea naye. Aisha naongea naye akakata simu. Nikapiga tena, akapelekewa simu. Oh, mimi sijui, muulize Joha si na nini, mimi mwenyewe vyombo mpaka saizi havijaletwa si lelele. Nikamwambia nataka jibu moja, naenda kazini siendi kazini? Maana sielewi saizi muda unazidi kwenda. Na gari gani inanifuata mimi ikiwa wenzangu washatangulia, wametangulia wanaume, wanawake ndio ilikuwa twende, mimi nimeachwa. Oh, mimi sijui, ongea na Joha. Nikaenda kwa Joha. Maana Joha simu za kawaida apokeagi, nikaenda WhatsApp. Nikampigia simu, kumpigia simu akawa kupokea, akanipigia yeye. Eh, vipi mwana? Nikamwambia je, naomba kujua naenda kazini siendi? Unajua nyumba chafu sijui imefanyaje. Sasa baadaye nikahisi huyu anaongea na mimi au kakosea. Nikamwambia ni nyumba gani chafu? Si naomba mnisaidie kufanya usafi unajua ile. Akakata simu. Nikampigia tena nikamwambia mbona sikuelewi? Unaongea na mimi au na nani? Naenda kazini siendi kazini? Oh, nimeona tu kwamba msiende kazini ubakie sio hapo mje mfanye usafi na kuja hapo sasa hivi kitu gani na kitu gani kinahitajika humo ndani si nini? Nikamuuliza kitu gani nini sasa labda? Eh, sabuni sio za kuna nini? Nikamwambia sabuni, mafagio yapo sio kitu gani? Akakata simu, mimi nikaa namuuliza Trezo, nikamwambia hivi Trezo, hivi unawaelewa? Kumbe mimi siendi kazini, alafu wanajua, alafu wameniweka hapa kama mtoto mdogo. Maana yake nini? Naambiwa sio nyumba chafu, sio tuje tufanye usafi, sio nini. Kumbe wale waliotoka wakawa kufunga geti, geti liko wazi. Baada ya muda tunamuona Joha akaingia chumbani. Kuingia, mbona mmeacha mlango wazi sijui nini? Nimekimya, kanikuta nishavua nguo lakini sijafuta makeup wala nimekaa kimya. Eh, imekuwaje?
Mbona mmeacha mlango wazi? Naomba kujua mtafanya usafi amfanyi usafi? Mimi kimya. Mwana harusi nataka kujua mtafanya usafi. Mimi nikanyanyuka, nikachukua dila, nikavaa, sikumsemesha. Twezo twende ukachukue vitu kule nje. Twezo akatoka akaenda akachukua dumu la lita 5 la sabuni ya maji, akachukua na sabuni ile ya unga. Naomba mfanye usafi maana kesho mume wangu anakuja na ndugu zake, sio nini, nyumba chafu sana, sio lelele. Mimi narudi muda si mrefu, nitakuwa na nyinyi. Vipi mwana harusi ushawasiliana na ndugu zako? Nikamwambia sijawasiliana nao. Mimi tu machozi yakaanza kunitoka. Nikamwambia hivi mimi nimekuja kuimba kufanya kazi za ndani. Tukawa tumefanya usafi, mimi nikawa nimefanya kwa hasira sasa huku nalia, nikasafisha nyumba nzima kuanzia juu kati mpaka chini. Mwenzangu akasafisha sitting room pale, tukapiga deki, nikaingia ndani, nikawa nalia, nikampigia Kazungu, Kazungu kwani kuna nini kinaendelea? Ambao jana yake ndo nilienda kwa kina Zungu. Nikamwambia mimi nimesimamishwa kazi na hapa tulipo tumefanyishwa usafi. Akaniambia hebu subiri kwanza. Akampigia simu Aunty Nuru, kuna nini kimetokea, mwana harusi kasimamishwa kazi imetokea. Akasema aya, video niliyokuwa nimeiposti itakuwa imemletea mwana harusi shida. Sam kaangalia, Sam huyo machozi. Sam ameangalia ile video yangu. Alivyoiangalia ina maana kwamba kampelekea Joha maneno, ambaye Sam sasa anatembea na huyo Joha. Huyo Sam ambaye ndo Benrida alikuwa anatembea na Joha. Kwa akamwambia unaona mwana harusi huyu hapa kaenda kuimba sio na nini. Sasa yule dada akanitumia message, mwana harusi hapa namba yangu mimi Aunty Nuru, unaniruhusu nimchambe Sam? Nikamwambia aunty acha, kwa sababu utakapo maneno yatazidi kuwa makubwa. Yule dada hakuelewa. Kazungu akaniambia je, Mishi kuna mchambo huku unaendelea mchambo, yani akanitumia zile voice. Yule aunty akawa amemchamba Sam, unachofanya sio vizuri kwa Watanzania wenzio, kaja kutafuta riziki, kawaambieni mamake anaumwa, mshahara mumpi, sio na nini, we mwenyewe umewekwa tu hapa na mwanamke, sio hivi na hivi na hivi. Yule Sam akajibu, kwani mimi kosa langu nini? Na Sam akabeba tena ile voice akaiforward kwa Joha. Joha akampigia yule dada. Alipompigia wakaongea, Joha akasema oh, hawasafishi nyumba, wanakaa ndani, sio wanafanyaje, wananyata, wanalala, wakitoka wananyata tunaenda kuangalia chakula kimepikwa, hakijapikwa wanarudi ndani mbio, sio na nini, kwendo kama hivyo. Ila mwana harusi sikumsimamisha kazi kwa sababu eti kaenda kuimba huko. Nimemsimamisha kazi kwa sababu ananidai pesa zake na ishafika miezi miwili. Nasubiri nimlipe ili nini tu nimuulize anaendelea na kazi au aendelee na kazi. Akamwambia sawa kama ndio hivyo. Akasema lakini mama yake anaumwa na nini, na mimi sikupata taarifa kutoka kwa nani, kwa mwana harusi. Nimepewa taarifa kutoka kwa wifi yake mwana harusi, kwa sababu mimi ni mdogo wangu. Ndio kanambia Aunty Nuru, wewe upo huko, mwana harusi anateseka, anakosa hata pesa kumtumia mama yake, basi mkopeshe. Ndio mimi nikajua habari za mwana harusi kwamba halipwi mshahara. Ah, basi ndio hivyo ndugu yangu, basi hamna shida, mimi nitamlipa na nini. Baada ya kile kichambo ikatumwa 200,000 kwa mamangu. Hapo karibia mwezi na sota, naambia mamangu anaumwa, nahitaji pesa, wakaniambia tupe namba ya ndugu yako, nikawapa, ikawa hamna. Siku hiyo nikamtumia voice, auntie, nakuaje mamangu anaumwa, naonekana kama mimi sitaki kuchangia, watu wanaona nipo huko wanajua na maisha mazuri na nini, wakati pesa hujanipa. Akamwambia sikiza nikwambie, ukitaka unaweza ukagoma kazi mpaka siku nitakao kulipa pesa zako utaingia kazini. Nikamwambia kwani kibaya kipi nilichokiongea? Kama nimekukwaza nisamee, lakini mimi nimeongea tu kutokana na hali halisi ilivyo. Bwana, kuna mambo yananivuruga hapa ndio maana nimekujibu hivyo. Kwa hiyo unataka mama yako atumiwe kiasi gani? Nikamwambia chochote utakachojaliwa, ili mradi mama yangu tu atumiwe. Basi hamna shida. Ilikaa karibia mwezi ndio mpaka kichambo kile kimetokea ndio ikatumwa 200,000. Mdogo wangu akanifahamisha hapa imetumwa 200,000, kuna mtu kajitambulisha ni bosi wako anaitwa Salum. Nikamwambia ni mdogo wake na bosi wangu. Katuma 200,000. Nikamwambia asante, nikarudi kwa Joha, auntie asante, nashukuru mama amepata pesa. Akanambia okay. Baada ya kuona mambo hayaeleweki bado nipo tu siendi kazini, nikamwambia auntie, mimi naomba nirudi kwa sababu haya maisha yashanishinda. Naona hapa mambo yamekuwa magumu, mambo yamekwama, gari yangu imeharibika. Gari yangu nilikuwa na gari ndogo inafanya Uber, imekufa engine. Nikamwambia mwenzangu kule mume wangu kama naona nampa majukumu makubwa kwa sababu nimemwachia watoto. Gari ile alikuwa anafanya Uber ndio imsaidie. Mimi nipo huku sina msaada wote na yeye. Uone kama maisha yanakuwa magumu, naomba mimi nirudi. Kama ni hoja mshahara nimesamehe. Nisaidie tu tiketi yangu mimi nirudi. Hamna shida, naelewa mimi utarudi, kila siku utarudi, utarudi. Mwisho wa siku tumekaa, si tarehe huo mwezi wa 6 mwisho mwishoni bosi kaja akakamatwa.
Huyo bosi wenu ambaye ndo
Akakamatwa, tukasikia tu. Sisi si hatukwenda kazini, waliokwenda kazini ndio wakarudi wakatuambia mna habari. Je, akakamatwa na mapolisi. Kisa nini?
Akasema hata hatujui, fanyeni tu siri. Baadaye ndo stori zikazagaa Omani nzima, Joa akakamatwa, sijui alimtapeli sijui nani, sijui kuna mama mwenye nyumba kama jana yake alinipigia mimi simu akasemaje kwamba anamdai Joa pesa atamletea polisi. Sisi tukawa tunajua kwamba ni kule tulipohama mwanzo, tukajua ni yule mama mwenye nyumba ndio labda akampelekea polisi. Haya, mdogo wake Joa akawa amekuja kutoka Tanzania hapa, akawa amekuja kule kushughulikia kesi ya dada yake. Kwa hiyo alivyofika, cha kwanza tu, kwanza Salum alikuwa anakuja kwa ajili ya kurekebisha bendi na sio kwamba Joa alikuwa hajapata matatizo. Akasema nasikia Sam ndo tatizo, Sam ndo kila kitu. Na kuja kurekebisha ili arudi Tanzania na Sam. Kwa akasema nani Salum anakuja, afadhali Salum aje, hii bendi itanyoka, mambo yataenda vizuri, tutalipwa. Kwa sasa ikatokea Salum visa yake imetoka, ndo anakuja, dada yake akapata matatizo. Kwa ikabidi aje kushughulikia. Alipofika akafika akaonana na sisi, akasema habari zenu zote ninazo, Trezo umesimamishwa kazi, Mwanaharusi umesimamishwa kazi, sijui ulienda sijui wapi kuimba, yote mimi sitaki kujua. Nimekuja hapa kushughulikia wale ambao visa zao ambazo zimekwisha na ambazo zinakaribia kuisha. Hem tuone, nikamuonyesha kwangu, akaniambia ya kwako bado, nashughulika na hao ambao visa zao zimeisha. Nitaanzia hapa nilipokuja mimi. Hayo mambo mengine najua kama mnadai pesa zenu na nini, mwenyewe akitoka akimaliza matatizo atakuja kumaliza tatizo lake. Ila kwa sasa hivi kuna sehemu pia kazi imepatikana. Hiyo sehemu ilipopatikana kazi, ina maana kwamba mtakuwa mnafanya kazi, mtakuwa mnalipwa mmoja mmoja yani. Ikiwezekana hata hiyo pesa itakayopatikana, kwa sababu mnalipwa pale pale hotelini, wanaweza wakawa wanalipwa hata watu wawili wawili, tupunguze madeni ya watu. Kidogo kidogo, au pia tunaweza tukaanzia hapa ili mradi mpate kujikimu kimaisha, kwa sababu nasikia hali ni ngumu. Kwa hiyo kila mtu akatoa dukuduku lake akasema yameisha. Kwa hiyo nachowaomba saa hizi hapa inabidi muhame katika hii nyumba. Hapo katika nyumba tumekaa mwezi mmoja. Inabidi muhame katika hii nyumba kwa sababu hii nyumba inalipwa pesa nyingi, riali 1000 ambayo sawa na milioni, kwa maelezo ya nani ya Salum, sawa na milioni 7. Haya, mnaingiza kiasi gani mpaka ikalipwe milioni 7 kwa mwezi? Wakati mishahara yenu hamjapata? Kuna ufahari gani wa kukaa nyumba kubwa kama hii wakati watu wanateseka? Kwa hiyo kuna nyumba mbili tumetafuta za haraka haraka, mtakwenda kukaa huko. Hapa naomba muondoke. Na kama mkichelewa kuondoka leo, kesho mwenye nyumba atakuja atafungia kila kitu, na humo kuliko kuna studio ya huyo Sam. Atafungia kila kitu, hamtotoka tena vitu vyenu. Ikabidi tena tuanze kuhama sasa. Tukahama, tukaja kubebwa pale, tukapelekwa tena sehemu nyingine kwenye apartment. Hiyo apartment ilikuwa na room mbili, sitting room, wala sitting room yake sio kubwa kama hapa tu hivi. Na jiko na kila kitu. Wote tukarundikwa humo. Nikamwambia si mmesema kuna nyumba mbili. Oh, kina Suzi sasa na mdada mwingine anaitwa Maua ndo walikopo katika hiyo nyumba nyingine na yenyewe na room tatu. Lakini ni sio, yani ni ya ovyo vibaya mno. Ndio walikuwa wanaishi wa Bangali. Na sio ya ovyo, ina maana kwamba matunzo tu waliokuwa wanaishi humo ndio ilikopo haina matunzo, masinki yamekuwa yani unajua sinki ambalo mtu sio anakojoa wa flash imetia kutu, tiles zime nini, yani kwa hata kugusa hivi sehemu hivi unaona kinya, unapita unataka hata kitu kikuguse. Ndio mavitu yetu yote akawa mengine yamerundikwa humo katika vyumba vingine, sisi tukawa tumebaki huko. Kule iko Suzi na wewe Maua. Sisi tukawa tumebaki huko. Sasa mazingira pale nikasema chumba kikubwa ndo master hicho, ndo walikaa wanaume wote sababu ndo kikubwa, wakaweka magodoro chini, sio hamna hata pa kupita. Chumba kimoja kingine kidogodogo tukawa wanawake wote, wakaletwa mpaka nao wadada wanaojiuza wote tukawa nao humo na mizigo yao. Kwa hiyo tumeweka tu mizigo, hatujafungua.
Kwamba kulikuwa na watu wengine ambao wanajiuza pia ambao pia wametokea Tanzania ambao wao mliwakuta au waliwakuta nyie au ilikuwa kwaje?
Sisi tuliwakuta.
Okay.
Ila siku ambayo tunahama kwenda pale tukamkuta tena mwingine mmoja kaja kutoka Tanzania.
Na huyo ndo alikuwa ni mgeni
Mgeni hata tumjui. Kwanza sisi tulipofika pale kwa sababu wanaume walikuwepo tukajua labda ni labda mwanamke wa mwanamuziki mmoja hapo pale. Nikamwambia hey, wifi sio, nikasema mimi sio wifi yenu, tumemkuta kajikunyata. Ndio baadaye akasema nataka nitoke niende kazini, na nikajiandaa. Siku hiyo hiyo kafika na siku hiyo akaondoka zake kwenda katika mipango yake ya kazi. Akanambia dadangu, naomba kama una riali 5 nikupe 30,000 unipe nikaanzie huko. Ili yani kama kianzio chake kwa anapoenda. Mimi nikatoa riali 5 nikampa, akanipa 30,000.
ya Tanzania.
Tanzania ndo alikuja nayo kwa sababu alikuwa hana hela Oman. Akaondoka zake, sisi tukawa tumebaki pale. Kwa hiyo wengine walikuwa kuna makochi kama hivi, wengine wanalala kwenye makochi kama hivi, mtu kalala huku kakaa kwa sababu tupo wengi. Wengine wanaweka godoro chini wanalala, wengine ndo wanawake tuko kule ndani. Sisi wanawake tunatoka tunatumia choo cha public. Mimi nikasema hii si sawa kwa sababu wakati mwingine unatamani utoke ukata sitting room unashindwa, inabidi ubaki ndani kwa sababu pale kuna watu wamelala. Nikamwambia mimi naomba niende hiyo nyumba ya wanawake. Yule Salma akaniambia kule huwezi kwenda, najua mtashindwana na Suzi. Nikamwambia hapana, kila si mmesema room ziko tatu.
Mimi nitakuwa chumbani kwangu, atakuwa chumbani kwake, hatuwezi kushindwana. Kwa hiyo nashindwana naye kwa vile nishawahi kuishi naye wala hatonisumbua. Basi hamna shida, lakini utakuja kujuta, utatamani urudi tena hapa. Ni heri ukae hapa kuliko ni kule. Kule hakuna chochote, hakuna chakula, hakuna wifi, hakuna nini. Nikamwambia mimi nitaenda hivyo hivyo, lakini kwa mazingira hapa siwezi kuishi hapa. Kwa sababu tu wanaume wengi, wanawake pia tupo wengi, wengine wakawa wanatoka usiku waenda katika mambo yao, wanarudi pale. Wengine yani pale kama ndo makao makuu. Na hata kama watu wangejua kama mule kuna watu wanaishi zaidi ya watu si wangapi, pia ingekuwa tatizo.
Kwa haraka haraka labda mlikuwa mnaishi watu kama wangapi hapo kwenye hiyo nyumba ambayo mlikuwa mmewekwa sasa baada ya kutoka kwenye nyumba kubwa?
Tulikuwepo mimi, huyo mcheza show Trezo, alikuwepo dada mmoja anaitwa Mariam, dada wa Kichaga, ndugu yake na huyo Johan nilivyosikia. Huyo mpiga gita, mpiga drums, mpiga keyboard na DJ, ma DJ wawili. Ehe. Na kaka huyo mwimbaji Mwinyi alikuwepo pia pale, lakini baadaye Mwinyi akaja akaondoka zake kutokana na mazingira pale, akaamua aondoke zake. Na wadada wengine, kwa hiyo tulikuwepo karibia watu karibia 10 na kasoro Sam hajakuwepo hapo, yeye alikuwa anaishi hoteli.
Okay.
Kwa hiyo tukakaa pale, ikabidi bado kama siku mbili tumekaa pale tukaondoka.
Yaani mkaondoka kwenye ile nyumba tena?
Tukaondoka ndo tukaenda huko tulipokuwa mpaka tukapata matatizo ambapo alipokuwa anakaa Suzi sasa.
Okay.
Ehe, tukafika tukaanza kutengeneza mazingira sama, tulikuta magodoro, sio majiko, manini tulivyo navyo ama navyo nyumba kubwa vimerundikwa katika vyumba vile. Tukahamisha, chumba kimoja kimefungwa, ufunguo akawa amepewa huyo Aisha Lukesh, naye akaja kukaa pale na sisi. Sisi tukahamisha vitu tukakaa katika hiyo nyumba nyingine, magodoro tumeweka chini na nini. Kwa hiyo tokea tumefikishwa pale hatujawahi kuletewa tena hata hiyo mikate wala maji wala chochote. Mimi pasipoti yangu ilivyokuwa nakaribia kuisha, maana mdogo wake Joha aliniambia, wewe nini visa? Visa yako itakapokaribia kuisha utanifahamisha. Nikamwambia, nikamtumia voice. Salamu alaikum, visa yangu inakaribia kuisha, inakuwaje na hapa tulipokuja kushushwa? Wakati huo Salum kashaondoka sasa. Dada yake katoka jela, yeye kaondoka zake.
Okay.
Hapa tulipokuja kushushwa hatuna chochote. Sasa sijajua tokea tumeshushwa hapa hatuna chakula, hatuna maji, hatuna chochote na pesa hatuna. Akanijibu, akaniambiaje, mimi nishamalizana na nyie, Joha kashatoka. Kwa hivyo mtadili na Joha, na Maua yupo hapo anadaiwa na Joha pesa nyingi, kwa hiyo yeye ndo anatakiwa anunue gesi, anunue kila kitu. Nilivyojibiwa hivyo nikampigia kaka Zungu, nikamwambia kaka, nikamtumia ile voice nikawa nalia. Unalia nini mshingambe hivi kweli? Mtanzania mwenzangu aende akahangaike huko ili ndo aje atulipe sisi wewe, au sisi tulivyokubaliana tulikubaliana kwamba Maua ndo atulishe sisi. Mimi siwezi kufanya vitu vya namna hiyo, siwezi. Jua ilivyokopo kali, mtu anaenda kuhangaikia wapi? Pesa hatuna wote, tunajulikana hapa wote hatuna pesa. Maua na tuna ni vipi? Na nikampa ile voice Maua asikilize. Maua tu akaguna. Maisha mengine yakawa yanaendelea sasa.
Kwa mtu ambaye labda mpaka sasa hivi anajiuliza kwamba kwanza walikuwa wameahidiwa labda kulipwa shilingi ngapi kwa mwezi, au utaratibu wenu wa kukubaliana kwenye upande wa malipo ulikuwa umekaa kaa vipi?
Yaani yule bosi aliongea kila mtu kivyake, kila mtu alikuwa na mshahara wake pale.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu alipatana naye peke yake peke yake. Mimi ilikuwa mshahara wangu riali 200, alisema hawezi kuzidisha hapo, yani anaanza kulipa riali 150 mpaka riali 200.
Ambapo hiyo kwa Tanzania ni kama ngapi?
Riali ilikuwa change 7,100.
Ah, okay.
Ehe, kwa hiyo 7,100 mara 200.
Sijui nakuja ngapi hiyo, ni nyingi sana. Sijajua.
Ngoja apige mahesabu. Sababu tuseme kama kwenye milioni 1 na
Okay.
kwa sababu laki riali 100 sawa na 710,000. Ina maana ni 7,100.
Yeah, 1,440,000.
Ehe, kwa mwezi hiyo.
Okay.
Basi
Na hadi kufikia hapo ina maana hakukulipa pesa yoyote zaidi ya 200,000 ambayo alikuwa ametuma nyumbani.
hakunilipa, na siku naondoka mdogo wake ndo alinipa 32,000 kwa ajili ya kutia mafuta kwenye gari niende airport.
Okay.
Sikulipwa. Kwa hiyo pale nikawa tena naenda pale wakasema wamepata tena kazi. Mdogo wake aliacha maagizo kwamba mwanaharusi utarudi tena kazini, hiyo nasema mimi urudi kazini. Na mume wake Joha akasema rudi kazini. Kwa hiyo tulivyohamia katika ile nyumba mpya hiyo ya tatu sasa, nikawa naenda kazini, walikuwa napiga huko, kuna sehemu Rui huko, kuna hoteli kubwa tu, ndio tulikuwa tunaenda kupiga huko. Siku ya kwanza nimeenda nikaimbishwa nyimbo hizo mbili tu. Wiki ya kwanza Alhamisi. Wiki iliyofuatia nilivyoenda ndo sikuimba kabisa.
Akawa anatangaza tu Sam kwamba dada yetu atakuja ataimba sio nani, anakuja dada sister, utaingia utaimba taarabu hii hapa na hii na hii, umesikia? Utaimba sio chaka cha nini, hamna shida. Anaingia anaimba yeye mwanzo mwisho. Kwa hiyo baada mpaka taa zinawashwa. Sikuimba hata chorus, yani sikukanyaga kabisa ile stage. Nikasema okay, nilipotoka pale Chacha akaambia usijisikie vibaya yule mpiga drums. Nikasema hapana, mimi nimekuja kufanya kazi. Sasa kama sifanyi kazi nakuja kufanya nini sasa? Nimekuja tu kutumia wifi ya bure kwa sababu pale tulipokuwa tunakaa hakuna wifi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa tu na chati na chati na chati mpaka taa zinawashwa, tumeondoka zetu nyumbani. Mimi nikawa sikuenda tena kazini, nikamwambia mimi siendi tena kazini. Suzu usipoenda itakuwa matatizo. Nikamwambia matatizo mimi ndo nayataka. Nimechoka kuvumilia, nishavumilia vya kutosha, muda unazidi kwenda, siendi kazini, nimemaliza kazi. Nikienda tena kazini niite mwanaharamu. Nikamwambia mimi nikisema nimesema. Oh, usifanye hivyo. Siku hiyo imefika kwenda kazini, mimi sikuenda. Wakaenda wao. Na wala yeye Joha hakunipigia simu kuniuliza kwa nini hujaenda. Na ina maana alipata taarifa kwamba mwana harusi hakufanyishwa kazi kuimba, lakini hakupiga simu kuuliza kwa nini kimetokea, nini yeye kama bosi. Wala hakusema chochote. Ikaenda mpaka tukawa tunaambizana maneno kwamba kuna huyu Aisha Lukeshi alikuwa anapeleka maneno kwa huyo Joha, Joha anakuja pale anachamba, ndio tukawa tunapitia sisi hayo maisha magumu. Suzi akawa anatuambia hata nyinyi kupigishwa deki, Aisha Lukeshi ndo kafanya hivyo, kasema hivyo, maneno mengi anamjaza mama, kwa hiyo mama msimlaumu, mama anajazwa maneno na Aisha sio na nini. Nikamwambia jamani, ili tujue ukweli, ili na Joha naye ajue ukweli. Cha msingi nikawapa idea, nikamwambia mimi naomba tumtoeni huyu Aisha Lukeshi humu ndani, aje hapa tufunge mlango. Akianza kutatalika tusikilize sisi. Akianza kutatalika mimi nikatoa wazo, tutachukua mtandio wangu, tutamfunga mikono yake, tutamfunga hapa kama vile tunamteka. Aamue mawili, kukaa humu ndani tumteke au aondoke, ili Joha aje. Sawa sawa, tukulala siku hiyo tunavizia kila nikamwambia kama vipi akitoka tufunge mlango asirudi tena humu ndani. Tukawa tumeshirikiana wote. Maana tukasema muda unazidi kwenda. Kutoka atoki, tukamgongea. Akatoka, tukamwekea kiti kaa hapo. Kuna nini? Subiri, tukamwambia mlango wake tukafunga. Suzi akafunga, fungua akabaki nazo yeye. Haya, tuambie dada, mimi nikamuuliza naomba nikuulize, nimekukosea nini? Umenitoa Tanzania kunileta hapa. Mwisho wa siku nakuja hapa unanifanyia mambo ya maajabu. Unaongea vitu vya uongo kwa bosi. Naonekana mimi kama sijui kitu gani, kama snitch. Mimi sijui naambia natoa sijui maneno ya bendi, sijui napeleka sijui wapi. Kweli nimekukosea nini? Wewe unanijua mimi vizuri na unasema mimi ni ndugu yako. Kama mimi ni ndugu yako nimekukosea, kwa nini usiniite ukaniambia kuliko unanifanyia? Basi kila mtu akamvaa na maneno yeye. Yeye akanyamaza kimya, akachukua simu anarekodi. Suzi akamwambia rekodi na sisi tunarekodi. Kwa hiyo kila mtu akaanza kurekodi. Oh, napiga simu polisi, nikamwambia sio upige. Naenda polisi, nikamwambia sio uende polisi, mpaka uende utakuwa unachelewa. Piga simu hapa polisi waje ili tuelezee mambo unayoyafanya. We mambo mangapi unafanya wewe mtu mzima? Umekuja kukaa na sisi hapa, unakuja kutufitinisha, unaenda kuongea maneno kwa huyu, unaongea hivi, maneno yako yote tumeyapata. Kwa hiyo hapa hautoki mpaka Joha aje asikie na upande wake wa pili, kwa sababu anakusikiliza wewe tu. Basi akawa anapiga simu kwa Joha, Joha anasikia ile zogo, Joha anapiga simu kwa Suzi, Suzi anakata, mwisho wa siku Joha akaja. Joha alivyokuja akaanza kupaniki sasa. Si anajua kweli kaambiwa maneno na shoga yake, na kwa sababu anamkingia kifua akaanza kupaniki, kaingia anafoka, anaanza kututukana sasa. Kaanza kututukana tena, tunatukanwa mimi na huyo Trezo sasa. Suzi tena kawekwa pembeni. Suzi, mama sikiliza, usiwafokee, msikiliza. Wenzio wamepitia magumu, si hivi na hivi na hivi na hivi. Huyo Joha hataki kusikiliza, akatukana, akatukana. Mimi nikawa nalia, nikamwambia nimechoka, nimechoka. Sijawahi kusema lakini leo nasema nimechoka. Naomba tiketi yangu nirudi, nimesamee mshahara, nimekuomba tiketi mara ngapi kabla sijaingia overstay, mpaka sasa hivi nimeingia overstay. Naomba tiketi yangu niondoke, mbona hutaki kunielewa? Baadaye, maana hapo kidogo nimerudi nyuma, hapo ilikopo ndo tumefanya hilo tukio. Salum yule ndo alikuwa anaondoka siku hiyo. Mimi nimetoka katika matatizo, mdogo wangu kaja kanishughulikia, sio na nini nini. Mnaniletea zogo, mnanitilia minuksi, mnanitilia mkosi na mikosi itawapateni nyinyi wenyewe. Mimi muomani, si maneno kibao. Akaondoka na Aisha kesho akamsindikiza mdogo wake, baadaye akarudi tena akanifuata mimi. Mwana harusi, basi ndugu yangu njoo tuongee huku pembeni. Sema ulikuwa unataka nini? Kwanza pale pale sema ulikuwa unataka nini? Nikamwambia mimi sina cha kuongea kwa sababu sina unachonisikiliza, naongea nini? Wewe tokea umefika unapiga kelele, wewe unipi hata nafasi ya kuongea. Oh, hamna, sema nakusikiliza. Mimi siwezi kukimbia matatizo. Mimi ningetaka kukimbia matatizo leo nisingewaacheni hapa. Ningeondoka. Yaani ningewaacheni hapa, ningeondoka na mdogo wangu na mwanae alikuwa anamsafirisha siku hiyo. Ningeondoka nao. Sio na nini? Kumbe hapa tudanganywa wakati sisi tunajua kama ameshatiwa block hawezi kutoka nje ya Omani. Kutokana na vile alikuwa amefungwa.
Ni kwamba amezuiliwa, yani hatoki nje ya.
Hatoki. Kwa sababu si unajua unachunguzwa bado kutokana na ile kesi ya kuuza watu.
Alivyotoka jela. Ehe.
Hivi hiyo kesi hivi kule utaratibu huo uko vipi yani? Hiyo kesi inakuwa ni kesi kubwa au
Kesi kubwa kwa sababu alipelekwa jela kubwa, nasikia alifungwa sio miaka 5 sio 7 sio mingapi sijui. Alikaa huko jela.
ni kwamba Oman hauruhusiwi kujiuza?
Hakuna, sio Oman peke yake, hata hapa Tanzania kusema sio hawaruhusu watu kujiuza. Lakini sasa unapoenda kuwachukua watu afu unakwenda kuwauza kama hivyo, watu hawajapimwa, wameathirika, afu wametembea na familia za watu. Ina maana kwamba wanapeleka maradhi pia katika familia zao. Si unaua watu bila sababu kwa maslahi yako wewe. Kwa hiyo ndo taifa likawa limekasirika hivyo, hiyo nchi ya Oman ndo wakamfunga. Kwa hiyo baada ya kutoka jela akawa haruhusiwi kumtolea mtu visa. Kwa hiyo hata hizi visa zetu sisi hakututolea yeye. Hazina majina yake. Haruhusiwi kumtolea mtu visa wala haruhusiwi kutoka pale Omani. Kwa taarifa tulizozipata baada ya kufika pale, mimi ndo nakuta haya mambo na naambiwa kwamba hakuna tena visa ya kufanya kazi hapa, huwezi kuja na visa matembezi ukafanya kazi. Nikaona tayari nishabugi, alafu hela sina, narudije nyumbani? Sina hela, hata ningelipwa hata mshahara mwezi mmoja ningesema najikatia tiketi narudi. Kwa sababu tiketi ni Ethiopia ni 700,000, ningerudi. Katika hiyo mshahara wa mwezi mmoja angenipa mimi, si ningepata nani tiketi ya kurudi nyumbani. Na nilikuwa namuomba muda mrefu kabla sijaingia overstay, tokea na miezi miwili. Naambia mimi siendi kazini. Ina maana huna shida na mimi. Na wala ustuki kwa nini siendi kazini? Kwa nini usinirudishe? Kwa sababu kuliko kukaa mpaka nimeingia overstay magharama yote bila sababu za msingi. Umeona?
Na ukiingia overstay inakuwaje? Ni kwamba kuna gharama unatakiwa uzilipe au inakuwa vipi?
Kila unapolala na kuamka riali 10 ambayo 70,000 ya Tanzania. Haya, mimi sijalipwa hata 100, hiyo 70,000 ya kila siku naitoa wapi?
Hapo ni visa yako imeisha sasa hapo, si ndivyo?
Visa ishaisha.
Unaendelea kuishi Oman, ina maana unatakiwa ulipe 70,000 kila siku kwa sababu tayari uko overstay.
Kila siku ninapolala na kuamka. Umeona?
Hatari sana.
Na mume wake akasema kwamba, na siku hiyo kuna dada mmoja aitwa Adija Uvuruge akasemaje, mwana harusi nasikia je akapata matatizo. Kama akapata matatizo, angalia usije ukaingia overstay. Nikamwambia mimi bado sijaingia overstay. Akaambia ukiingia overstay utalipa wewe. Nikamwambia mimi nalipaje, mimi hela natoa wapi? Akaambia jitahidi na utatiwa block. Mume wake alipokuja kumuelezea akasemaje, hiyo overstay haiwahusu nyinyi, tutalipa sisi. Umeona, anatuhakikishia kwamba sisi ndo tunatakiwa tulipe wala sio nyie. Basi mtu kama umechanganyikiwa, ukiangalia hela una mambo ndo kama yanatokea. Ikafika tena ndo tukaingia overstay.
Ambapo ni mlikuwa wangapi mmeingia overstay? Ulikuwa peke yako au?
Karibia hapana, karibia hiyo ukimtoa Suzi. Ukimtoa Suzi na Sam, Sam yeye alikuwa na Bataka. Suzi anasema alikuwa na tiketi ya go and return, ambayo tulikuwa na tiketi tu za kwenda ni sisi hapa. Mwenzetu mmoja huyo jua kali, yeye naye alivyoingia overstay tayari alishaondoka zake. Sijui alipataje tiketi, nasikia akalipia overstay akaondoka kwa sababu naye aligoma kazi. Akawa haendi kazini, alivyoona mambo hayaeleweki, mambo yamekuwa mengi, maugomvi ugomvi, naye akastop kazi. Nikaja na mimi nikastop kazi. Kwa hiyo akabaki Suzi na hiyo bendi nyingine. Baadaye mbeleni huko mpiga keyboard naye akaja Edwin, naye akastop kazi. Kwa hiyo mimi nikawa naendelea zangu kwenda kuimba huko Alhamisi na Ijumaa kwenye taarabu, nikipata tena kazi Watanzania wenzangu wapo kule. Kuna mdada nilisoma naye kuanzia la kwanza mpaka la saba yupo kule anaitwa Chiku. Akawa ananiunganisha na watu na kwenda kuwasuka. Na kwa sababu mimi nilikuwa na saluni nasuka na paka makeup, nikaenda nikawa nawasuka watu, natembea mwendo mrefu, unajua ni mbali. Afu jua la Oman ilivyokuwa kali, afu kule wanawake hawatembei. Nilinunua kibegi kwanza cha kuweka vitu, begi likawa inauma, nikilala usiku kifua kinauma. Baadaye nikajiongeza nikanunua begi la mgongoni kama la shule. Ndio nikawa na peki nguo zangu, kama ikitokea labda nimezunguka katika kusukasuka na lala tu huko kwa watu kwa ajili ya kupata pia hiyo wifi kwa ajili ya kusukasuka watu, labda ikanikuta siku ya Alhamisi imenikutia huko njiani majumba ya watu, nabeba kabisa nguo zangu za kazi, nabeba vitu vifaa vyangu vya saluni, nabeba vifaa vyangu vya makeup. Kwa hiyo begi likawa zito na pochi yangu, nazunguka barabarani peke yangu kwenda kufuata taksi za kushare. Nilikuwa sijui taksi za kushare nikazijua. Nilikuwa sijui kupanda mwendo kasi nikajua, maana hela ya kurequest sina. Ninapoenda kuwasuka watu, mimi nilikuwa nakaa Al-Ghubra. Napoenda kuwasuka watu Heli. Taxi ukirequest riali 5, riali 5 karibia 35,000. Mimi natoa wapi? Kwa hiyo nikienda kupanda taxi za kushare nalipa pesa 500 ambayo kwa hela ya Tanzania ni 3,500. Nalipa hiyo pesa 500, kwa hiyo labda riali 1 naweza nikenda na kurudi. Kwa hiyo hapo ninaposhukia mpaka kwenda nyumbani unaweza ukachukua tena taxi riali 1 ikakufikisha nyumbani, lakini inafika hatua kutokana na bajeti yangu inabidi nitembee. Nikifika nafika niko hoi, kifua kinaniuma. Sasa hivi sasa ndo naanza kuyapata yale maumivu, siku silali, naumwa kifua hivi mpaka huku mgongoni.